Niseme hapa tuko kwenye bichi moja ambayo iko kwenye halmashauri ya jiji letu la Dar es Salaam. Jina lake maarufu ya hii bichi inaitwa Dengu Beach. Na tuko kwenye siku ya mazingira duniani, na leo sisi pamoja na wadau wetu wa usafi wa mazingira, lakini viongozi wa serikali ya mtaa, mheshimiwa diwani, watendaji wa halmashauri, lakini na taasisi ya Nipe Fagio, tumejumuika kwenye bichi hii. Lengo kubwa pamoja na kuadhimisha siku ya mazingira duniani ni pamoja na kufanya usafi kwenye fukwe hii ya Dengu Beach. Na usafi tunaofanya ni pamoja na kuokota zile taka ngumu kama chupa ambazo haziozi, chupa na vitu vingine ambavyo they are non-decomposable, lakini na taka zingine kwa ujumla wake kuzitenganisha. Na lengo, kwa sababu hii ni beach lakini hii ni bahari, tunajua kwamba hapa tuko kwenye ufukwe lakini kuna viumbe hai majini. Vitu hivi vinavyoingia majini vinaleta athari kwa viumbe ambavyo viko majini. Lakini sambamba na hiyo, tunao mkakati sasa kwenye jiji letu la Dar es Salaam la kuhamasisha matumizi ya fukwe zetu za bahari ya Hindi, hasa kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini na swala zima la kufufua utalii wa jiji letu. Na moja ya maandalizi makubwa ambayo tunayafanya ni pamoja na kutumia siku hii ya mazingira duniani kufanya usafi hapa. Tunatarajia hapa tutafanya uzinduzi mkubwa sana, kama Mungu akitupa uhai, pengine tarehe 25 Jumamosi tunataka hapa tuzindue, na tunatarajia mgeni rasmi anaweza akawa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka wananchi wawe na siku maalum. Kwa mfano weekend kama hivi, mtu alikuwa amechoka na stress, anakuja na familia yake hapa, tutakuwa na burudani mbalimbali, lakini tunakuwa na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinafanyika, wananchi wanauza, lakini angalau ukija hapa na familia yako uweze kurelax. Unaona fukwe yenyewe ilivyo, ina mchanga mzuri, imetulia, lakini maharusi pia kutumia ufukwe huu kwa ajili ya kufunga ndoa na harusi. Rai yangu kwa wananchi si tu wale wanaotumia bichi hii ya Dengu Beach, lakini naendelea kutoa wito kwa wakazi wote wa wilaya ya Ilala na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba swala la usafi si tu kwamba tunafanya kwenye siku hizi za mazingira, lakini wakati wote tunapokuwa tuko barabarani, tuko kwenye beach kama hivi, tuko nyumbani, tuhakikishe kwamba taka zote zinazozalishwa hizo majumbani au vitu vyovyote tunavyotumia kama ni vinywaji, soda, tuhakikishe kwamba tunapokunywa basi tunaichukua ile chupa, tunahakikisha kwamba tunatembea nayo, tunaipeleka mpaka mahala ambapo pana dustbin za kuweka. Tunatengeneza utaratibu pia, tutahakikisha kwenye fukwe hii, kwa sababu tunataka tuanze kuitumia. Kipindi cha nyuma tulikuwa na dustbin, angalau tuimarishe pia uwepo wa dustbin. Lakini ni rai yangu kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba taka tunazozizalisha tunazikusanya na kuhakikisha kwamba magari yetu ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini na wadau wetu wa usafi, zikikusanywa taka zikawekwa mahala ambapo ni peupe, basi kila siku magari yetu yanapita kuzoa taka. Na kwenye halmashauri yetu tumeimarisha sana swala zima la uimarishaji na uchukuaji wa taka, kwa sababu kwenye mwaka huu pekee tuna magari kama 5 mapya ukijumuisha na mengine. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba mji unakuwa safi, na mji ukisha kuwa safi unatuweka salama na magonjwa ambayo sio ya lazima, ambayo inatufanya tufanye kazi kwa mwaka mzima badala ya kutumia sehemu ya fedha tunazozipata au kipato tunachokipata kujiuguza hospitalini. Tukiweka mazingira yetu safi na salama, maana yake tunajitenga pia na maradhi ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwamba swala la usafi liwe la kila familia, la kila mtaa, lakini kata mpaka wilaya na hatimaye kwa mkoa wetu mzima wa Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Victor Angelo Muneni, mwenyekiti wa mtaa wa CVU kwenye kata ya Kivukoni. Kwanza ningependa kuwashukuru wadau wote waliojitokeza katika zoezi hili la kilele cha siku ya usafi duniani. Napenda kuwashukuru ubalozi wa Marekani, napenda kushukuru SATEC, wadau wa usafi SATEC, Gwajisa, Tirima na wananchi kwa ujumla.
Mtazamaji wa J5 TV Online, ni kusihi tu endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Tanzania na dunia kwa ujumla.